Naam, asante sana kwa kuniruhusu kuweza kuzungumza naye leo MzeeNgala. Wengi tunakufahamu kama MzeeNgala, lakini majina yako rasmi huwa ni gani?
Mimi majina yangu kamili ni Joseph Ngala Katana. Joseph Ngala ndio jina langu, majina yangu mwenyewe. Katana ni babangu.
Tumekufahamu sana na mziki wa Bango. Tunasikia kwamba ulikuwa Railways pale kidogo kidogo ukaibukia kuwa mwanamziki. Kuliendaje?
Mimi nilikuwa railways kitambo sana, na hata nilipokuwa railways vile vile nilikuwa nacheza music. Maanake music nikikwambia pale nilianzia ni najikumbuka tangu niko skuli mimi. Niko skuli wakati nilipoenda secondary school kule, basi nikaanza kununua zile zaitwa flute, zile firimbi zile za tundu sita. Nikawa na rafiki zangu ambao hivi sasa wote hawako, wameshaondoka. Basi wao ndo tulikuwa tukishirikiana, maanake wao pia walikuwa wapenzi wa music. Tukishirikiana pale skuli tukicheza cheza hizo flutes mpaka wakati ule kukiwa na michezo ya, maanake ile skuli yetu ni hapa Shimo la Tewa Secondary School. Ilikuwa kukiwa na michezo kila mwisho wa mwaka huwa wanafanya na concert na nini na michezo ya kuburudisha zile skuli zilizokuja pale zote. Sasa principal wetu akatufanyia mpango kuwa kila baada ya mchezo tucheze music. Kila baada ya mchezo mmoja wakiondoka, wakifunga ile screen, sisi tunacheza music. Mpaka nilipotoka skuli, hata yule principal wangu akaniandikia ile leaving certificate, na mwisho neno la mwisho aliandika, "And a very good musician." Bas, hapo ndio nilianza, naweza kusema nilianza muziki wakati huo. Lakini sasa nilipotoka skuli, mimi sikusoma sana. Nilipotoka skuli nikaanza hapa hapa kijiji chetu, nikaanza kushirikiana na vijana wenzangu wakati huo, hapo ilikuwa ni around 1954, mwaka 54. Tukawa sasa hatuna vyombo, twacheza cheza tu fluti hivyo, twachukua mapipa twafunga ngozi na nini, basi twaigiza zile bendi zilizokuwa wakati huo zamani, twaigiza nyimbo zao, twacheza cheza, basi tukazicheza cheza mpaka mwisho. Kuna mzee mmoja hapa hapa kwetu alikuwa akituona yeye akitoka kazini, akituona tunkusanyana, basi twaimba, twapiga piga hivyo vidudu vitakataka hivyo, akatuhurumia. Siku nyingine akaenda pita huko ninino town town huko kwa auctioneers, akaona vyombo vya music vya zamani vilivyokuja bwagwa pale kwa auctioneers. Basi yeye alikuwa na visenti vyake akavichukua vyote. Alipovichukua akaja akatubwagia, akaambia, "Haya wanangu, vyombo hivyo, naona mwapata tabu, vyombo hivyo sasa." Ah, basi mzee tulimsifu huyo kweli kweli.
Huyu mzee alikuwa aitwa nani na huu ulikuwa ni mwaka gani?
Ah, hapo labda ilikuwa around 56 labda, au hamwezi kumjua, maanake pia mzee mwenyewe ashaondoka sasa, ni mambo ya zamani sana, alikuwa aitwa Shen. Basi alipotubwagia vile vyombo, kila mmoja akachagua kile ambacho alikiona cha mfaa. Ngoja hivi, alikiona cha mfaa. Mimi nikachagua clarinet, maanake ilikuwa imefanana na ile flute.